Nzima hakunaga meli iko majini eti unanimulika na kamera uone mzigo wako. Hiyo ni uongo. Mteja tunakuhakikishia mzigo wako leo tunaupeleka bandarini, unaondoka na meli usiku, basi ni kusubiri siku 24. Nadhani dunia nzima watu ndo tuko hivyo.
Ngoja niongezee.
Hebu ongezea kidogo mkurugenzi.
Naomba nifafanue kidogo. Hii kwa upande wa operation ni kwamba tuna application inayopatikana katika Play Store na App Store kwa watumiaji wa Android na iOS ambayo inaitwa GNM Cargo. Ukidownload kwa wale ambao wote wamepeleka mizigo yao katika warehouse yetu pale China, Guangzhou na warehouse ya U, wanakuwa na access ya kuweza kufuatilia mizigo yao kuweza kujua ipo katika hatua gani, kama imeshapokelewa pale warehouse, kama imeshapakizwa ipo njiani, au kama imeshawasili upande wa bandari ya Tanzania. Tunafuatilia katika namna hiyo kwa sababu sasa hivi tunaamini ulimwengu wote upo kiganjani katika ishu zima ya teknolojia. Sababu balozi tulishampeleka China, naomba alijibu yeye.
Yaani iko hivi, kuna wengine hawajiwezi. Sawa. Kwa hiyo wanakuja ofisini pale, bwana nataka niagize mzigo China. Sawa. Tunamwambia tu tunaingia kwenye internet, angalia mizigo yako unayotaka, vitu gani viko kule. Sawa, unajua dunia iko kiganjani.
Ndio.
Basi akisema hivi na bei zake zote anapewa, yeye ni kulipa hela.
Na hapo hapo unaposema hivyo, sababu sasa hivi kuna shida sana ya watu ambao wanaagiza vitu China. Ukiona kwenye mtandao mtu anakuletea labda nani ya hizi nguo za ndani, zikija hapa ziko tofauti. Kwenye hizo changamoto nyinyi mnazikabili.
Sisi tunategemea uaminifu.
Sisi tunategemea uaminifu, na inakujaje? Inategemea uliagiza kampuni gani na nani ulimkuta kwenye kampuni. Ujue kuna wengi sasa hivi wapo matapeli eh. Mtu tu labda alishafanyaga kazi kampuni fulani kaacha, bado ni fomu anazo, ndo wale wako kwenye online. Kwa sababu kama umefuata kampuni yangu GNM Cargo, huwezi mzigo wako ukapotea.
Tuna watu wa masoko. Tuna watu wa masoko.
Kuna watu wa masoko kila kitu. Na tunapokuwa kwenye masoko tunakupigia, ndio hiyo unaotaka wewe. WhatsApp call. Bwana tuko masokoni. Ongea na Mchina huyo hapa. Ndio tunarudi tena kule kule. Chagua unachotaka, tunakuchukulia, tunafunga, unaona. Kwa hiyo unaosema wewe ni wale watu wababaifu, ni matapeli, na hao wapo kwenye makampuni au ni vishoka wa mitandaoni online. Sijui mnanielewa jamani? Ina maana mimi unifuata kwenye kampuni yangu, lazima kitu chako kitafika kwa wasaa, kwa wakati, kiuaminifu. Tayari pale kamera zimekuona umekuja ofisini. Kwa hiyo uliza swala zuri sana, tunawasiliana naye mteja.
Kuna swali lingine kule.
Uko tayari kuja katika ofisi ukague au unatuamini kama ulivyotuamini, tuupakize kwenye gari, tunakusikiza delivery yako kwenye ndege au uletwe na basi gani. Hivyo. Na kama unaweza kutuamini mpaka tuachia sisi tukakuchukulia mzigo, basi tuamini na hapa tunakufikishia nyumbani kwako kama kawaida. Chochote utatuambia, mawasiliano yapo. Na nadhani hakuna chochote kitachotokea.
Ndio tunakuongezea hapo. Wewe umeenda China, umepata experience. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Mimi nilifikiri kwa sababu ndio unaenda Tanzania. Sasa before ya kwenda ungetueleza kidogo changamoto ulizokutana nazo.
Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara na China hakunaga sijui vitisho vyovyote.
Zaidi ya Rumi hakuna
Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata sana, nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo, hawajaamini kama kweli Doto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi huyu anaongoza sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki.
Lugha.
Lugha kama kawaida tu, Wachina watu wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha no shida.
Wewe ulikuwa unasalimia Kichina au?
Naenda nao huyo mshamba.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina?
Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Ni hao, ni hao, ni hao.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina Doto?
Mengi hiyo hiyo hiyo. Oh, una akili wewe, elimu dunia.
Nashukuru, naomba nisaidie hiyo ipo katika upande wa operation. Kwa upande wetu sisi tunashirikiana na mteja kwa sababu kama ameweza kutuamini kutupatia mzigo wake tukamsafirishia, kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu na kuna vitu ambavyo tunajua ni madhara ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu. Kwa mfano likitokea tsunami, hatutaweza kumlipa mteja kwa sababu hata sisi tutakuwa tumepata madhara pia. Lakini kuna zile scenario ambazo tunaweza tukakaa chini na mteja, kwa mfano mzigo kuchelewa, tunaangalia nini hasa sababu ya kuchelewesha mzigo. Labda pengine meli haikuja moja kwa moja Tanzania, ilipitia nchi nyingine ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo tunampa taarifa mteja kwamba mzigo wako utachelewa kutokana na sababu 1, 2, 3.
Huyu ndio kila kitu anafanya panda ndege. Wewe ndio unashika hela zote za kampuni. Waandishi wa habari sasa mmepona. Changamkeni sasa. Taja sio. Meneja hapo na hapo. Ah, bouncer na hapo.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ambavyo nimeweza kuelezea. Karibu.
Tu kama hivyo.
Mwanzo wakati tunasafiri unaelekea China, wakati umerejea, ulizungumza.
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza pia kwako kwenda China. Ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakukitakita sana, yani wamekubania sehemu, alafu mwisho wa siku umeibukia JNM Cargo.
Hamna bwana, kwenye maisha unajua changamoto hizo zipo. Hivyo vitu vipo. Hata wewe hapo ulipofikia kuna mtu alikuwa anapataka ashike mic tu, wakati wewe upati chochote. Kwa hivyo vitu vipo. So wanaangalia uchangamfu wa mtu. Unajua kwenye makampuni wanaangalia uchangamfu wa mtu na uwaledi wa mtu. Sawa bwana. Sawa, wewe unaweza ukanibania mimi, una uwaledi, una watu wanakufuatilia. Hivyo.
Wakubwa, swali moja.
Lakini pia kwenye issue za gharama pia kuna mtu atahitaji ku import tu kamera kama hawa waandishi sisi, kuna mtu atahitaji ku import tu labda anything else, lakini
Unaweza kupiga simu ukawasiliana na sisi ofisi zetu za Tanzania tukakupa maelekezo.
hajazia hapo hapo labda na
Unaipata ofisi zetu ziko Kariakoo. Tanzania nini mkurugenzi?
Mtaa Msimbazi.
Mtaa Msimbazi Kariakoo. Unajua shule kwa nakaa nyuma madawati. Haya kingine.
Mbali na Dar es Salaam na mikoa mingine na matawi.
Matawi mikoa mingi tunayo tu. Fika ofisini kwetu tutakupa mawasiliano.
Waambie watazamaji sasa, waambieni watazamaji.
Mtazamaji ataye mtazamaji. Jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa JNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya JNM Cargo kupitia balozi wenu Doto Magari, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki.
Piga simu. Mnaweza mkatufollow katika mitandao yetu ya kijamii @JNM Cargo Limited. Pale tumeweka mawasiliano yetu, unaweza uka hit contact button ukatupata kwa njia ya simu, lakini pia unaweza ukatufollow ukatufuatilia pia katika website yetu ukaweza kujifunza mengi zaidi kuhusu JNM Cargo. Pale utapata pia mawasiliano ambayo yatakuwezesha na kukurahisishia namna ya kuweza kutupata sisi. Lakini kama alivyoelezea Doto, ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Msimbazi, na tuna warehouse upande wa Keko Magurumbasi, tuko opposite na tupo karibu na kituo cha polisi cha Keko Magurumbasi.
Njia ya kwenda jela. Waambie tu kwenda jela. Maana ndio kona jela ile. Ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu JNM Cargo. Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Umekuja kuchukua maelekezo. Mteja anao anataka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika mpaka ofisini zetu.
Tunapenda kufanya kazi katika namna ya uaminifu ili mteja akawe balozi wa huko atakakokuwa, kwa maana tutakapofanya kazi bora na mteja mmoja ndivyo atakavyoenda kuwaambia watu wengine kwamba amefanya kazi na kampuni ambayo inatoa huduma bora, na tunaamini kutoa huduma bora ndio inaturejeshea mrejesho mzuri kuweza kupata wateja wengi zaidi. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, tunasema asante na tuendelee kushirikiana.
Hapa tuko kwenye wasanii, hapa tuko kwenye kampuni ya JNM Cargo. Wewe sema niulize, ukikaa mgahawa kule China unahitaji JNM Cargo? Tena nikifika ndo yani nahamasisha. Nyie mlokuja kunywa chai, mchukue mizigo kupitia JNM Cargo. Kutokana mimi na watu wengi wananipenda, unajikuta watu wote wale wanaomba namba za simu, wanakuja kuchukua kuleta cargo zao wakishatoka masokoni. Hivyo kule tujafuata wasanii bwana. Vipi babu?
Haitokei Wachina kuuliza kuhusiana na burudani za Tanzania wanasema.
Waniulize vipi, ataniuliza tu umekujaje? Nimekuja na kampuni ya JNM Cargo, nimekuja kuwapokea wateja wangu wasafirishe mizigo. Mchina aulize mziki wapi na wapi? Wewe umerogwa ni? Mchina auliza wewe nani kakuleta? Ni JNM Cargo basi. Kule Tanzania wote wako kwenye cargo. Hayo mambo ya mziki unaleta wewe, nenda naye kaimbe kule Bagamoyo.
Ila hata nawe ukienda kule unasikilizaga nyimbo za Kichina au
Za nani? Mimi nasikiza kule JNM Cargo tu. Mauzuri yake. Wewe umerogwa ni?